Sport Lady John John yuko tayari kwa ajili ya kukuhabarisha. John, karibu.
Asante sana Chunga Runza. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Tunaanza na michuano ya kombe la shirikisho. Wekundu wa Msimbazi Simba wametinga hatua ya robo fainali michuano ya FA kombe la shirikisho baada ya kuitandika timu ya African Lyon goli 1-0, mchezo kupigwa katika uwanja Taifa jijini Dar es Salaam. Goli pekee la Simba limefungwa na mchezaji Mavugo kipindi cha pili cha mchezo. Tujikumbushe bao hilo mambo yalivyokuwa.
Mavugo, Simba anapata goli, Simba anaandika goli dakika ya 57. Laudit Mavugo, mpira unaenda taratibu, unapishana na golikipa, golikipa anafuata mtu, anapishana na mpira. Simba anatangulia. Simba 1 African Lyon 0.
Ni bao zuri kabisa ambalo Simba wanapata dakika ya 57 ya mchezo. Kwa namna ambavyo amekwenda ni makosa tu ya walinzi.
Naam, mtazamaji wa TBC, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakitupa nje ya michuano kombe la FA timu ya African Lyon. Lakini kesho ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara itaendelea katika uwanja mmoja tu kule Shinyanga, katika uwanja wa Kambarage. Timu ya Stand United itakaribisha Mbeya City katika dimba hilo la Kambarage. Tusubiri kesho mambo yatakuwaje na nani ataibuka kidedea.